Na appointment nao watu wote pamoja na wengi wao.
Kaka mkubwa alikuwa nacho ambacho hakuna mtu mwingine alikuwa nacho, uthubutu wa kuona kitu na hakuwa anataka kuacha fursa.
Aliitenga siku yake katikati saa 1 mpaka saa 9 ofisini Clouds, lakini jioni yote alikuwa akiwashiriki kuhakikisha kwamba anakutana na watu wote na vijana wote.
Kila fursa alikuwa anakimbilia, kila fursa alikuwa anakimbilia. So haikutokea tukafanya kazi pamoja kwa sababu tu labda katika hatukufikia mwafaka kwa kufika kwamba tunafanya kazi pamoja, lakini alikuwa ni mtu wa kwanza kunifanya mimi niamini kwamba kama huyu pia kaona kwamba nafaa, basi mimi nina kipaji kikubwa.
Pole sana wasanii, pole sana shehe, pole sana kila hali ya kijamaa, pole sana familia, mshumaa umezimika.
Lakini pia ushauri. Baada ya kuwa hatujaweza kufanya kazi pamoja, aliendelea kuwa mshauri. Nikikutana naye ataniambia kitu hiki, na actually kiukweli kabisa ukiusikiliza ushauri wa Ruge ukaufanyia kazi utaona kuna matunda yake. Kwa hiyo kwangu mimi tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye tasnia yetu. Alikuwa ni mtu ambaye ana jicho la tatu, ana uwezo wa kuelewa kwamba wimbo huu utakusaidia sehemu fulani. Kwa mfano, mara ya mwisho 2015 mimi nilirekodi wimbo na Professor Jay.
Halo? Ndugu wafiwa, ndugu waombolezaji, kama nilivyosema hapo awali, tunamtarajia Mheshimiwa Gharib Bilali ambaye ni makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wimbo ulikuwa unaitwa Nchi ya Ahadi. Wimbo huu ulikuwa na base kwenye masuala kama kwa sababu tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, ilikuwa ni kama kuhamasisha watu tu wapige kura, waende wajiandikishe, wachague kiongozi bora.
Atakapoingia hapa, kama ilivyo ada na heshima ya kiongozi mkuu na mkubwa sana wa serikali, tutasimama kuweza kumpokea.
So alivyousikiliza, tulimpelekea wimbo kabla hujatoka, alivyousikiliza tu, tulikuwa na Professor Jay tumekaa, akamwambia Professor, inabidi sauti zako zitolewe huko.
Lakini pia tunamtarajia Hassan Abbas, msemaji mkuu wa serikali, naye atafika hapa akiwa kama mdau mkubwa sana wa tasnia ya habari, lakini akiwa ni mdau ambaye amefanya kazi kubwa na Ruge Mutahaba.
Yaani mimi kwanza nikatetemeka, nikasema sasa profesa anatokaje huko wakati mimi miaka yote nilikuwa natamani kufanya kazi na profesa, na huu ndio wimbo ambao nilikuwa naona profesa. Huu wimbo msipotoa sauti za profesa utakuwa umekaa upande mmoja, utaonekana kama, kwa sababu profesa anaenda kugombea ubunge kwa chama fulani, itaonekana wimbo ni wa chama fulani.
Naomba tusimame kumpokea Mheshimiwa Gharib Bilali, makamu wa rais mstaafu awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana baba yetu, karibu sana mzee wetu, tunahitaji faraja yako.
Kwa hiyo cha msingi ondoeni sauti za profesa. Tukaondoa sauti za profesa, tukaweka sauti za Roma, ndo ule wimbo kaenda.
Ndugu waandishi, tunaufahamu mwisho wetu ni mpaka wetu.
Lakini otherwise kiukweli alitusaidia, kwa sababu kiukweli ule wimbo tungetoa na sauti za profesa ungeenda kuonekana wa kisiasa kwa namna moja ama nyingine.
Anakumbatia baba wa marehemu